Wewe umekutana na jini. Huyo jini kajifanya ndio mimi. Umemkabidhi huu mdoli.
Subiri kwanza. Mkuu, nimeisha. Mkuu, subiri nakuja.
Hebu subiri.
Mkuu, baadaye.
Kiwembe. Kiwembe. Sasa yani huyu kiwembe. Kajichanganyaje huyu?
Ayulikani kakutwa na nini au kimempata nini?
Chukua ndani bwana, chukua ndani bwana. Mwambie asingie ndani, asingie ndani.
Bi mkubwa. Bichi boy yule pale.
Subiri kwanza, subiri.
Ni yeye mwenyewe yule pale jamani. Mmemwona eh? Ndio tumemwona.
Au.
Taharuki mtaani kwa kila mtu anazungumza lake. Kijana aliyekuwa na hekima leo kawa wa majalalani. Amekumbwa na nini haijulikani, ameleta kilio kwao nyumbani.
Mwambie asingie ndani bwana.
Jamani, naomba mnisikilize. Nitakapochomoa sindano kwenye mdoli, sitaki mtu yoyote apige kelele. Nadhani mmenielewa. Nani mwenye huo mdoli? Mdoli umepotea.
Mwanangu Kinyota. Jamani, mfuateni.
Mama, sielewi.
Mwanangu, tulia. Kikubwa tumshukuru Mungu, ufahamu wako umerudi. Sasa jamani, twendeni nyumbani, tumpeleke nyumbani kwanza.
Kinyota karibu nyumbani, mtaani walituchosha ukikwa watu kinywani, wewe wa kushinda majalalani. Ukweli wabaya wapo, pia wazuri wapo, utachopanda ndicho utachovuna. Ndugu zako roho ziliwauma, dua za usiku.
Nyinyi namwomba mdoli. Mumeniona muniwezi, mmemtuma jini aje achukue mdoli na utaka mdoli. Wewe mama, teneni na kuchukia. Naomba huo mdoli kabla sijachanganyikiwa. Naomba mdoli. Wewe Malasta, naomba waambie hao watoto wa kike hao wanipe huo mdoli.
We binti, ni mdoli gani unayemzungumzia hapa? Na huo mdoli Tuuchukue tuupeleke wapi? Kwanza ngoja nikwambie, kuwa na adabu unapozungumza na mimi. Kwanza leo na surprise yako, sijui unanielewa? Subiria hapa nikuonyeshe hiyo surprise yako. Mwanangu Kinyota,
Uko wapi nyumbani sasa? Baba yupo shule, utakwenda, chakula utakula, utapendeza. Huu mwisho wa ubaya, mwisho wa ubaya, aibu. Unachofanya leo, kumbuka kuna kesho, ipo siku. Mwisho wa ubaya jamani, mwisho wa ubaya, aibu. Unachofanya leo, kumbuka kuna kesho, ipo siku. Mwisho wa ubaya.
Mwanangu, karibu nyumbani kwako. We binti, huu ndo mdoli uliokuwa unautaka?
Jamani, mwisho.
Hii ndo surprise yako sasa.
Sasa mdoli umepotea, Kinyota yu salama kabisa. Mama yake anasogea, dada yake anampokea, na ndugu wa karibu na jamaa.
Karibuni nyumbani.
Furaha inarudi nyumbani, nyota jema ilofunikwa leo inafunuliwa. Ubaya wa kiwembe ndio basi, yote aloyaficha aibu yake anangamia. Oh, inatosha basi, uchawi umefika mwisho. Kiwembe wote alowatambia anawalilia kilio cha kusaga meno. Sikujua uko wapi nyumbani sasa, baba yupo shule, utakwenda, chakula.
Kinyota mwanangu, huyu mwanamke hakufai kwa sababu yote uliyoyapitia, changamoto zote ulizozipitia, ni huyu mwanamke ndio mhusika mkuu. Kwa hiyo ninachokisema kwa sasa, huyu hafai kabisa kuwa mkwe wangu. Sijui unanielewa Kinyota?
Wewe wa kushinda.
Kaka, haina haja kufikiria sana. Yaani huyu mwanamke ni mbaya, ni nyoka. Kwa aliyofanya wakati upo mtaani ni mabaya sana. Yaani hastahili kuwa mke. Naomba utoe maamuzi.
Kinyota, huyu mwanamke hakufai kwa sababu ana mambo ya kishirikina, na ukiendelea kuishi naye atakumaliza kabisa.
Unajua mimi nipende kusema kitu kimoja katika kikao hiki. Cha kwanza, nimefurahi sana rafiki yangu kurudi katika utimamu wako. Nafikiri unaweza ukafanya maamuzi mazuri ambayo yakakaa kwa kubalance familia yako ikaishi kwa amani. Unajua kipindi kile nimepitia wakati mgumu sana kipindi na kusalandia. Na we mwenyewe hatua ya mwisho umeiona kipindi unakuja kuzinduka, umejikuta eneo ambalo hukutarajia kabisa kujikuta kijana msafi kama wewe. Kiukweli kabisa, yaani huyu msichana siku moja baada ya kupotezana na bi mkubwa, nilirudi hapa nyumbani ili nimuulize, dada, huyu mama kafika hapa ili tukaendelea na ule mchakato wa kumfuatilia Bichi Boy, tumsaidie kumrudisha nyumbani. Udada alichonijibu kiukweli kilinishangaza sana. Brother, naomba ufanye maamuzi atakayokuwa sahihi.
Wapi nyumbani sasa, baba yupo shule.
Mume wangu, hao wanaongea uongo. Mimi sijakufanyia hivyo, siwezi kabisa kukufanyia hivyo mimi.
Unachofanya leo, kumbuka kuna kesho, ipo siku. Mwisho wa ubaya jamani, mwisho wa ubaya.
Sikilizeni jamani, mi najua nyinyi wote watu wazima hapa na mna akili zenu timamu. Mara ya mwisho napata ufahamu, nimezinduka, nipo jalalani na nimejaribu kuwauliza, mkaniambia tufike nyumbani kwanza. Kwa maelezo haya, Hakuna anayekusingizia. Sasa basi, mama nisaidie hilo begi.
Mwisho, mwisho ubaya, mwisho wa ubaya. Unachofanya leo kumbuka.
Umeliona hilo begi? Wewe na hiyo miguu yako sitaki kuwaona humu ndani. Talaka zitakufuata nyuma.
Mme wangu, unanifukuza, unaniambia niondoke. Una ushahidi na hayo maneno? Kumbuka wewe ulimleta mwanamke hapa ndani, na huyo mwanamke baada ya wewe tu kupata uchizi akaondoka.
Ushahidi upi unaotaka wewe? Sikiliza Kiwembe, mimi nakujua vizuri sana. Wewe sio mgeni kwangu. Hizo dalili zako za kichawi chawi zilianza muda. Umeelewa eh? Ulianza kumchota unyayo mtoto, nikakuona. Ulianza kuniwekea vitu kwenye chakula, nikakuona. Kwa hiyo umefikia hatua umefanya ulivyoweza, umenitoa nyumbani kwangu, umenipeleka mtaani, nimekuwa chokoraa, nimekuwa chizi. Mimi na kuzinduka nikiwa jalalani. We mwanamke, nikikupa tena chance nyingine wewe utanimaliza mimi. Sitaki kukuona hapa ndani kwangu, toka!
Utachopanda ndicho utachovuna. Ndugu zako roho ziliwauma. Dua za usiku, rudi nyumbani. Kama namuona Kiwembe akikuona, usalama, usalama kabisa.
Se, toka kwangu. Hivi unielewe? Simama juu. Aya.
Hakujua mpini amekosa. Oh, inatosha. Basi uchawi umefika mwisho. Kiwembe wote alowatambia, hata walilia kilio cha kusaga meno. Sikujua uko wapi nyumbani. Sasa baba yupo shule, utakwenda chakula utakula utapenda.
Naomba munisikilize tena, munisikilize kwa umakini. Naondoka, lakini nakuja kuwafanyia kitu kibaya, hamutakuja kuamini na msinitafute.
Utachopanda ndicho utachovuna. Ndugu zako roho ziliwauma. Dua za usiku, rudi nyumbani. Kama namuona Kiwembe akikuona, usalama, usalama kabisa. Wakutamba kijita ye jembe, hakujua mpini amekosa.
Vipi Kiwembe?
Safi.
Mbona mabegi kulikoni?
Mkuu, huwezi amini, Kinyota amepona na amenitimua pale nyumbani. Huwezi amini, jini ameenda kuwakabidhi familia ule mdoli, wakachomoa ile sindano na Kinyota karudi mjengoni. Ndo kanitimua mimi na mabegi yangu, hataki kabisa kuniona.
Kwa hiyo kapona Kinyota. Na wewe inakuwaje mdoli unauweka kiholela holela tu kiholela holela tu? Wewe unajua kitu chako hichi cha siri, ungetafuta sehemu ukaenda ukakihifadhi. Unahifadhi mule mule ndani. Mwisho wa siku unazunguka nacho barabarani mpaka anakutokea anakutokea.
Mkuu, pale palikuwa pamenielemea sana. Ndio maana nilikuwa nahangaika sehemu mzuri ya kuweka. Ila mkuu, nachoomba unisaidie hifadhi niweze kukaa hapa nyumbani kwako, na nilikuwa nataka uniapishe haraka haraka. Alafu kitu kingine, kesho nitaenda kule mizimuni ili nikaelewe nini tunafanya.
Najaribu kukuelewa. Tena najaribu kukuelewa vizuri sana. Niseme kitu kimoja. We karibu hapa nyumbani. Utakuwepo hapa nyumbani. Lakini sasa hapa nyumbani kwangu kuna masharti. Na masharti yenyewe unatakiwa uje uyasikilize. Baadaye nitakwambia. Nadhani unajua kwamba mke wangu kaondoka.
Ndio najua.
Naishi mwenyewe hapa nyumbani. Kwa baadaye nitakupa mikakati yangu. Na mikakati yangu nikikupa, naomba usiikatae.
Sawa mkuu. Ninachohitaji mimi ni hifadhi tu kwa sasa hivi. Hayo yote yanawezekana.
Sawa. Na huko mizimuni unapotaka kwenda, wewe utakwenda. Utaenda kusikiliza wanasemaje. Ila ukisharudi tutakaa chini kupanga mikakati ni jinsi gani tunafanya na jinsi gani tunaandaa. Huyu Kinyota sikapona. Mwanzo si alikuwa chizi? Sasa huko anapoelekea sio kuwa chizi. Ikiwezekana ni kufa kabisa. Au wewe bado mume unampenda?
Aka mie we mkuu unanijua kabisa mimi simpendi. Ninachokihitaji mimi ni kupata tu ile nyumba ikawa ya kwangu. Basi afe tu, mimi niko lazi afe. Hata leo akifa leo mimi nirudi pale mjengoni.
Hilo limeisha.
Sawa.
Ngoja nikuingizie begi ndani.
Sawa.
Mwisho wa ubaya, mwisho wa ubaya, aibu. Unachofanya leo kumbuka, kuna kesho, ipo siku. Mwisho wa ubaya jamani.
Mama.
Ndio kijana wangu.
Kiukweli mimi nimekuita hapa nataka nikupongeze kidogo mama.
Ndio, maneno gani tena kijana wangu?
Ah, unajua mama, nimefurahi sana na ucheshi wako ulioonyesha kwa mwanao. Unajua sikutarajia kama utakuwa bega kwa bega na sisi mpaka mwanao atengemee kiufahamu akili. Umenifurahisha sana. Always huwa nakwambia siku zote ni mama wachache sana wenye moyo kama wa kwako. Ila mama, pamoja na hayo kuna kitu nataka nikushauri kidogo.
Ndio mwanangu.
Unamwona yule mkweo, kipindi anaondoka kuna maneno mabaya kayanena pale mlangoni. Na yale maneno mimi bado yananizunguka kwenye ufahamu wangu wa akili. Asije akawa anaenda huko kutufanyia tukio baya sisi ambao tumeshiriki kumsaidia kijana wako, tukaingia kwenye matatizo. Kwa kitu ambacho nilikuwa nataka nikuombe, naomba ongeze nguvu za uangalifu kwa kijana wako, kwa sababu yule kijana wako bado hajatengemaa. Umemwona hata kwenye kikao, kwenye kufanya maamuzi kama alikuwa anasuasua. Kwa nataka uwe makini naye, kisije kikamtokea kitu kibaya zaidi ya hichi alichokuwa amekipata kijana wako.
Nashukuru sana kijana wangu. Kitu kingine ni kwamba mimi yule binti sitaki tena arudi humu ndani. Yaani kiufupi ni kwamba habari yake ndio ishaisha hiyo.
Sawa, mimi nafurahi kukusikia kama unasema hivyo, utamani hata kumuona ndani mwako. Lakini mama, lizingatie hilo, kuwa makini sana. Yule binti anaonekana na roho mbaya sana, tofauti na matamshi anavyokuwa anayatamka. Ah, mimi mama, acheni kidogo leo niwakimbie. Nataka niingie hivi ground nikaangalia hata familia yangu. Unajua na siku nyingi sijazitembelea hata familia zangu. Lakini kama nitapata wakati nitarudi kuwatembelea.
Haina shida kijana wangu, karibu sana, maana hapa ni nyumbani.
Asante. Lakini vipi kuhusu mambo hata nikawashe sasa leo?
Ah, kijana wangu we tulia tu, we tulia, usiwe na wasiwasi kabisa.
Asante mamangu. Nitawatembelea wakati mwingine.
Karibu.
Nawapenda sana.
Asante.
Mtaani walituchosha ukauki kwa watu kinywani, wewe wa kushinda majalala.
Ile familia ninachotaka kwenda kukifanya, hey, hawataamini. Wakunitimua mimi kutangatanga. Hii nyumba yenyewe niliyokuja kukaa, hapana, yaani haiendani kabisa na mimi.
Mungu wangu. Ina maana wewe msichana ulivyonena maneno yako ya mwisho pale, kila mtu aliyoshiriki kumtafuta bashi yako litamkuta jambo, ndio umekuja kunifanyia jambo kwenye uwanja wangu. Nisikilize msichana, Nakuuliza, umefuata nini kwenye uwanja?
We Malasi, kwani unapenda kunifuatafuata? Kwani hutaki kuniacha niwe na amani? Ha? Si nimekuacha kule huku tena unanifuata. Unataka nini? Ha?
Mimi tena nakutafuta wewe. Mimi nipoteze muda wangu kwa ajili ya kukusalandia wewe? Oh, nisikilize wewe chura mbovu. Nakuuliza tena, nataka unijibu swali langu. Umefuata nini kwenye uwanja wa dadangu? Hapa ni kwa dadangu. Umefuata nini? Wewe.
Wewe vipi hapa nyumbani kwangu unapiga piga kelele zisizokuwa na maana? Ya umefika unaongea tu, unaongea wewe na kusikia unaongea wewe. Kuna nini?
Oho. Kumbe ina maana siku zote nikiwa nakuuliza kuhusu mchongo wa dadangu umempeleka wapi, hutaki kunipa sapoti. Mimi nimeenda mbali kabisa. Nimekwambia bwana Mwamu, hakuna shida. Sisteri sikatoroka, tuingie bondeni chaka kwa chaka tukamsalandie. Hutaki kabisa kuungana na mimi ili tumsalandie sisteri, kumbe una kimado unataka kuingiza ndani. Nisikilize bwana Mwamu, mimi uchura simtaki hapa nyumbani. Namtaka dadangu arudi mapema sana. Na wewe utaniambia dadangu umempeleka wapi?
Nisikilize wewe. Huyu ni mgeni wangu. Yaani huyu ni mgeni wangu. Kwa hiyo ana heshima yake na ana ustaarabu wake na ana taratibu zake kufika hapa nyumbani kwangu mimi. Kwa hiyo sipendi kuwabuguzi wageni wangu. Kuwa na heshima. Alafu ukizungumzia hapa kwako, hapa sio kwako. Hapa aliolewa dada yako na dada yako kashaondoka. Alipokwenda unapajua wewe na dada yako. Kwa hiyo usipende kunipanda panda sana kichwani ukanipangia mikakati ya nyumba yako.
Ah! Mwamu! Mwamu unanipimia. Unanichukulia kinyonge kila siku nikija hapa tunalombokeza tunaelewana kwa maneno. Mwamu usinifanye nijute siku ya kwanza babangu kuchukua maokoto yako ili umchukue sisteri. Unanipanda kichwani, si ndio? Wewe.
Wewe. Kwanza swala la kunyoshea kidole chako hicho nilishakwambiaga. Mimi swala la kunyoshea vidole sitaki. Si unanielewa? Usijilingie hizo rasta zako ukikaa kichwani, zikikaa kichwani sijui unajiona wewe muuni. Wewe sio muuni. Mimi hizo rasta nilifuga toka 99, kipindi hicho Lucky Dube yuko hai. Sawa? Usinibuguzi. Hapa ni nyumbani kwangu. Ujue hata bei ya tofali wewe. Fatuma wewe. Naomba uondoke.
Baridi barafu. Namtaka dadangu. Ishi papi simtaki hapa nyumbani. Tumemaliza. Kione kisera, chafu tatu zitakuja kubonga.
Hivi huyu ulijuana naye vipi huyu?
Mkuu, huyu kijana ni chawa mama mkwe wangu. Mpaka nakuja hapa mimi, yeye amechochea mimi niachike. Kampa maneno mme wangu, sijui akati ana nani, mimi nimeongea hivi, nimefanya hivi, mimi nahusika na uchawi mzima. Huyu kijana ndo kawaambia. Mkuu, naomba tufanye jambo.
Twende kwenye kizimba.
Kinyota karibu.
Kiwembe, unakwenda wapi Kiwembe?
Mkuu, huu mguu unaoona nakuja kwako, na lengo kuu la kuja kwako, Kinyota ameshapona na amesharudi pale nyumbani, na mimi nimetimuliwa pale nyumbani. Sikujua yupo pale.
Kiwembe, makosa yote na tabu zote umeleta mwenyewe. Ni kwa nini tumekuagiza vitu ulete lakini hujaleta? Mara ya mwisho tumeongea ulete mchanga, ulete chupa ili tuhifadhi mdoli ukatupe mbali ili kazi iwe nyepesi, lakini wewe ukakiuka masharti yetu. Ni kwa nini Kiwembe?
Hapana mkuu, sijakuwa jeuri, ila ninachoomba, naomba unisaidie kwa sababu kwa sasa hivi sina msaada mwingine zaidi yako. Ninachokitaka mimi sasa hivi nirudi pale nyumbani.
Alafu kingine usichokijua unatakiwa ujue, Sikujua ni mtoto wako wa kuzaa.
Mkuu, inawezekanaje Sikujua akawa mtoto wangu? Kivipi?
Kiwembe, ile siku mlipokula kiapo wewe na K7 mkalala pamoja mkashiriki tendo, ndipo alipatikana mtoto Sikujua. Ila makosa yako ni ile siku ya kujifungua ulikimbia hospitali ukijua Sikujua amefariki, lakini Sikujua alipata uzima na ndiyo mtoto anayekusumbua. Kiwembe, kumpata Sikujua ni kazi ngumu. Ili uweze kumpata utarudi kwetu tena. Kwa heri.
Sikujua mtoto wangu? Haiwezekani, hawezi kabisa akawa mtoto wangu. Ili kwaje kwaje? Subiri kwanza nirudi kule kwa nguvu.
Hivi wewe mwanamume unapata wapi ujasiri wa kumwita mdogo wangu pembeni na kuzungumza naye? Kumbe ni malaya eh?
Nisikilize. Ungeuliza kwanza alafu ndio ungenipiga kofi. Nimekaa muda sana hapa kwenu nakusubiria. Ikanibidi nijiongeze. Nimwite mdogo wako. Nimuulize wewe uko wapi? Sio unafika na kunipiga tu kofi bila kujua. Uliza kwanza.
Kwa hiyo unanichukulia mimi mpuuzi, si ndio? Unaniona mimi mjinga kiasi gani? Mara ngapi huwa ukija nyumbani moja kwa moja unafika hadi ndani? Unaona hapa kichochoroni ndipo kuongea naye huyu mdogo wangu. Alafu wewe, huyu si shemeji yako huyu.
Dada, ungeuliza. Uliza uelekezwe. Sio kufika tu na kuanza kuadhabu watu vibao. Ulikuwa unajua anauliza nini hapa? Amekusubiri muda mrefu sijui huko umeenda wapi. Nilikuwa nampa maelekezo unafika tu unaanza kunipiga. Ndio nini sasa hiki unafanya?
Alafu unachokizania kinaendelea hapa sio muda kitakuwa. Alafu nisikilize. My name is Davido Obio Bagen. Nimekustiri tu ili kofi lako ulionipiga. Nina uwezo wa kukupiga zaidi ya ulivyonipiga. Asante kwa kofi lako.
Davido. Davido. Davido,
acha unafiki wewe. Dada, wewe ni wa kunipiga kwa sababu ya mwanaume? Yaani unanizaba mimi mdogo wako kibao kwa sababu ya mwanaume? Kweli?
Kaa kimya wewe. Hivi unajua mapenzi yanavyouma? Unajua mapenzi yanavyouma?
Vipi kama ikiwa kweli? Vipi kama unachokisi kikiwa kweli? Utafanyaje? Akiwa mpenzi wangu utafanyaje? Utanipiga? Utanifukuza nyumbani? Au utaniua?
Kitunguu. Nitakuvuruga. Nitakukunja kunja wewe mpuuzi wewe.
Hicho kibao ulichonipiga mimi, hata mimi nilikuwa naweza kukurudishia wewe. Si unanielewa vizuri? Kwa tafadhali siku nyingine kuwa makini na maamuzi yako. Nitakuvunjia heshima. Huwezi ukanipiga mimi kwa sababu ya mwanaume, mpuuzi wewe.
Ugomvi kwenu wa nini? Kupishana kauli kisa mwanaume. Yanaumiza mapenzi, mungeka chini muyazungumze. Anakuonyesha.
Jamani, hiki ni kitu gani kinachoingia kwenye familia yetu?
Amempa nini huyu? Kitunguu ni mdogo wangu namjua, hajawahi kunijibisha hivi ambavyo yeye ananijibisha kwa sasa.
Ugomvi kwenu wa nini? Kupishana kauli kisa mwanaume.
Oh, Kiberiti huyo.
Niambie Chuchu.
Zatangia jana.
Niko poa, si wewe?
Nyumbani mko poa wote?
Eh, nyumbani tuko poa.
Na Kinyota naye jambo?
Ndiyo, Kinyota iko poa.
Ila sio mbaya, maana mguu huu nilikuwa nakuja kwenu, ila nashangaa na wewe umetoka.
Ndiyo, natoka hapa naenda sokoni mara moja kuchukua vitu vya nyumbani. Ila nyumbani nimemwacha mama.
Ah, nyumbani yuko mama. Kinyota yeye yuko wapi?
Ah, kaka alitoka akasema kwamba hajisikii vizuri. Anaenda kupunga upepo kwenye minazi kule.
Oh, basi sawa. Ngoja kwanza mimi niende nikamwangalie Kinyota. Maana hata lengo langu kuu la kuja kwenu nilikuja kumjulia hali Kinyota. Ngoja kwanza niende nikamwangalie kule minazini.
Ah, basi sawa, itakuwa vizuri. Maana amesema kwamba yupo sawa, kwa hiyo ukienda utampa support. Ngoja basi mimi niende sokoni afu tutakutana nyumbani.
Haya, poa. Nikirudi tu huku nakuja huko huko.
Ah, sawa.
Kinyota karibu nyumbani. Mtaani walituchosha kauki kwa watu kinywani. Zinanitesa, zinaniumiza.
David mpenzi wangu, najua nimekukwaza sana, lakini kilichonifanya hichi chote ni wivu tu mpenzi wangu. Nilikuwa nashangaa wewe na mdogo wangu pale mnafanya nini, kwa sababu mdogo wangu mwenyewe mimi namjua vizuri sana. Wewe mwenyewe jiulize, kuna siku ambayo nishai kukugusa? Nisamee mpenzi wangu.
Mimi naomba nikuulize kitu. Hapo ulipofika umeitwa?
Hapana.
Yaani umenipiga kofi mbele ya mdogo wako. Unahisi mdogo wako mimi kanichukuliaje? Kaniona mimi ni mpumbavu sana. Kaniona mimi ni mshenzi sana. Unapotaka kufanya kitu fikiri kabla ya kutenda, ila wewe umetenda kabla ya kufikiri, na hii inakukosti sana.
Ndio maana narudia kama nilivyosema mwanzo, nimekukwaza sana. Ndio maana unaona mpaka sasa nipo hapa kwako. Kama ningekuwa sijali chochote, unafikiri ningefika hapa? Naomba unisamehe mpenzi. Unajua kabisa siwezi kuwa mbali na wewe. Ni hasira tu.
Yaani sijui uongee nini nikakuelewa. Never ever sitokuelewa.
David,
Usishike.
fikiria wapi tumetoka mimi na wewe. Umenivumilia vingapi? Mbona hukuwahi kunipanikia kiasi hicho? Hili ndo liwe sababu la mimi kutengana na wewe, na kisa mdogo wangu. Unajua ninavyokuwa mnyonge kwako wewe. Naomba usinifanyie hivyo. Alafu hapa nje mimi naona kama hakutufai. Naomba tukaongelee ndani.
Unaongea nini wewe? Yaani katika kitu ambacho umeongea ni upuuzi, ni ushenzi na umenitoa kabisa kwenye mudi. Ukaongea na nani chumbani? Hiyo ilikuwa ni before, sio sasa hivi. Huna ruksa hiyo ya kuongea na mimi chumbani. Nafasi niliyokupa hapa ya kuongea inatosha. Shit.
David.
Asinichukulie ni mwenzenu.
David mpenzi wangu. Nimefanya nini?
Zinanitesa, zinaniumiza, hisia za mapenzi nisoweza kufikisha. Miaka ya kwenda, siku za pita, na nampenda ninashindwa kumwambia. Oh, ayo ayo, nawaza akijua atanijibu nini. Nahisi bado akijua ni mapema nitamkosa mimi. Oh, ayo ayo, nawaza akijua atanijibu nini. Nahisi bado akijua ni mapema nitamkosa mimi. Njiwa shusha mbawa ili shina la mapenzi tutoke lalu. Nahisi kupagawa na hisia za mapenzi zaumiza moyo. Oh, kimapenzi mwenzenu nampenda, nampenda, sikiurafiki asinichukulie ni mwenzenu ndio nampenda, sikiurafiki asinichukulie nampenda, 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 kiurafiki asinichukulie.
Chuchu, umejuaje kama mimi nipo huko?
Wakati naelekea nyumbani kwako nilikutana njiani na Kiberiti, akanielekeza kwamba uko huko, na ndio maana nimekuja. Nimeona sio mbaya nije kukupa company, si unajua kukaa peke yako huku inaboa.
Ya, jua kidogo kichwa changu hakiko sawa. Kwa nikaona ni bora nije nitulie hapa kwa ajili ya kubadilisha kidogo hali ya hewa. Ila sio mbaya, umekuja kunipa company, nashukuru. Pia nilikuwa nimepanga kukutafuta ili nikupe shukrani zangu. Umeonyesha ukaribu sana na familia yangu kipindi cha matatizo yalonikuta. Hongera kwa hilo.
Asante pia na wewe kwa kunishukuru.
Pia nimeambiwa ulikuwa karibu sana na sikujua. Umemfanya ajisikie faraja kipindi ambacho mimi nilikuwa na matatizo. Pia pokea pongezi hiyo.
Asante.
Maana kidogo kichwa changu hakikuwa sawa, nikaona da, nije nibadilishe mazingira. Sasa sio mbaya kama tukienda nyumbani.
Basi sawa, itapendeza zaidi tukifatana wote tukielekea nyumbani kwako, maana nilimwambia Kiberiti nikitoka huku nitarudi nyumbani.
Okay. Itakuwa vizuri tukienda nyumbani sasa.
Lakini Kinyota, kuna kitu.
Vipi, kuna tatizo?
Oh, kimapenzi mwenzenu nampenda, nampenda, sikiurafiki asinichukulie ni mwenze.
Basi sawa, twende tu nyumbani, nitakueleza siku nyingine.
Siku nyingine. Okay. Itakuwa vizuri tukienda nyumbani sasa.
Kinyota karibu nyumbani, mtaani walituchosha kauki kwa watu kinywani, wewe wakushi.
Vipi wewe? Mbona kama umechanganyikiwa? Umekutana na nini njiani huko mizimuni?
Mkuu, yani hapa sielewi, yani sijui nikwambiaje.
Ndio nakusikiliza, yani umekutana na nini? Maana umeenda mizimuni. Niambie ulichokutana nacho.
Mkuu, nimeenda kule ila sijafika, nimeishia njiani. Mkuu, kuna maneno nimeambiwa hivi, yani yananichanganya kichwa changu hata sielewi.
Yapi?
Eti nimeambiwa Sikujua ni mtoto wangu. Inawezekanaje wakati mimi nimejifungua mtoto, mtoto alifariki na nikamwacha hospitali na nilihakikisha kabisa yule mtoto apumui. Nikatoroka hospitali nikamlaza kitandani nikaondoka. Sasa hii unajua inanichanganya mkuu.
Unajua mimi umenitisha sana. Tena umenitisha kweli kweli, jinsi ulivyofika na jinsi ulivyoondoka ni tofauti. Iko hivi. Sikujua kweli ni mtoto wako. Tena ni mtoto wako kumzaa. Na ndio maana unakuta Sikujua anazunguka lakini anarudi pale pale. Kwa sababu pale ndo amepangiwa akae na wewe ndo mama yake. Ila sasa kinachoandaliwa mbele Sikujua ni kukutoa roho yako wewe.
Kinyota karibu nyumbani, mtaani walituchosha ukikwa watu kinywani, wewe wa kushinda majalalani. Ukweli wabaya wapo, pia wazuri wapo, utachopanda ndicho utachovuna. Ndugu zako roho ziliwauma, dua za usiku rudi nyumbani, kama namuona kiwembe akikuona, usalama usalama kabisa. Wakutamba kijita ye jembe, hakujua mpini amekosa. Oh, inatosha. Basi uchawi umefika mwisho, kiwembe wote alowatambia, hata walilia kilio cha kusaga meno. Sikujua uko wapi nyumbani, sasa baba yupo shule, utakwenda chakula utakula, utapendeza. Mwisho wa ubaya, mwisho wa ubaya, aibu. Unachofanya leo kumbuka, kuna kesho, ipo siku. Mwisho wa ubaya jamani, mwisho wa ubaya, aibu. Unachofanya leo kumbuka, kuna kesho, ipo siku. Mwisho wa ubaya, mwisho wa ubaya, aibu. Unachofanya leo kumbuka, kuna kesho, ipo siku. Jamani, mwisho, mwisho,